Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe anatuma ujumbe hapa, anasema hello Gidi, mimi naitwa Joy kutoka Kasarani, naomba mnipatanishe na mzee wangu anaitwa Paul, na anasema tumekuwa kwa ndoa for 2 years na tuko na watoto wawili, although alinipata na mtoto mmoja. Nilikosana na bwanangu for 2 days, tunakosana hadi analala kwa kiti, na sai tuko na 2 days bila kuongeleshana, na akanipatia namba.
Do.
Hawa ni kidogo, siku mbili tu mzee analala kwa kiti.
Mzee analala kwa kiti bana.
Hawa bado ni wachanga hawa, eh?
Hii baridi wajua, hii baridi vile imekuja kama leo.
Okay, kwa hivyo wacha nimpigie Joy tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo Joy, naomba uweze kushika simu yetu sasa hivi ili tuweze kusikia kesi yenu iko vipi na tuone kama mtaweza kupatana, sababu inaonekana ni wadogo kwa ndoa na wamekosania maswala pale nyumbani. Hello.
Hello.
Joy, habari gani?
Yes. Mzuri sana.
Na hii simu yako mbona nakusikia umeweka speaker?
Hapana.
Aya, weka karibu na sikio nikupate vizuri eh?
Eh.
Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mzee?
Tulikosana na yeye ilikuwa on Saturday. Sasa aliniitisha simu yangu ati awatch nayo sijui ni mpira ya Chelsea, mi nikamsaidia. Sasa tena Sunday akachukua simu yangu atataka kuwatch mpira ya Man U, ati simu yake imeharibika. Na mi nikamwambia huwezi shinda umetumia simu yangu kuwatch mpira na mi nataka kutumia simu yangu. Sasa akakasirika tu hiyo siku, akachukua pesa yote kwa nyumba akaenda nayo. Yaani akakasirika tu vibaya, hata hakuwa anataka hata kuniona nikipita mbele hadi na watoto. Hadi akalala kwa kiti, akaamka asubuhi akaenda kazi, hivyo tu amekasirika, akikuja kwa nyumba aongei. Akuli.
Hizo siku tatu
Eh.
na akuambii ni nini ilimkasirisha?
Hajaniambia ni nini imemkasirisha, but anakuanga hivyo time ya hii Chelsea ati wakicheza hadi wakifungwa anakuwa mkali, yani anakuwa like kama yeye ni radi, hawezi taka hata upite mbele yake.
Chelsea ikifungwa.
Eh.
Hii Chelsea walifungwa, hii juzi walikuwa wanacheza na nani?
Mi hati yani hata sijui hata walikuwa wanacheza na timu gani. Yani wakifungwa anakuwa mkali, yani anakasirika, hata hawezi taka mtoto akilia nitakupiga wewe.
Ni shabiki wa mpira hivyo eh?
Kama
Lakini unashuku kwamba ni mambo ya mpira ama kuna mambo mengine tofauti mwanadada?
hadi mimi nilikuwa nataka tu aniambie kama ni mambo ya mpira ama kuna mambo ingine.
Kwa sababu unajua kuna watu wengine huwa kuna kitu inawasumbua akili lakini wanatumia jambo lingine kuonesha hasira zao eh? Usho.
Lakini most of the time ni hizi siku za mpira. Kwanza siku ya Chelsea. Hey.
Najua Chelsea walidraw na Brentford weekend.
Oh, walidraw. Okay, lakini mi nafikiri kwamba sio mambo ya mpira, huenda ikawa labda kuna mambo mengine ambayo imefichwa na mjaweza kuzungumzia pale. Na wakati unampatia simu yako, kuna vile anaangalia simu yako kuchambua chambua labda SMS na WhatsApp na mazungumzo kwa simu yako?
Ah, simu yangu hakunanga kitu yoyote. Anajua simu yangu mpaka pin yangu ya M-Pesa. Eh.
Na kuna vile amewahi kukushuku pia kwa masuala fulani fulani?
Hakuna. Simu yake hata imeharibika tu juzi, akapeleka kwa fundi akamwambia atampigia simu aende. Eh, lakini tu kutoka kitambo hizi mambo tu za mpira tu, yani hata ai.
Okay, na sasa hivi umezungumza naye vile, umejaribu labda hata kumuongelesha?
Ukimwongelesha ama ukimuuliza kitu anasema tu mm, mm.
Na kula chakula
Hajakula, anasema tu vitu vinatembea kwa tumbo.
anakuambia hivyo?
Eh.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute tusikie anasemaje na tuone vile mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Umesema yuko wapi? Yuko hapo nyumbani ama yuko kazini?
Ako job.
Ako job eh?
Okay, haya, shikilia hapo kidogo ili tuweze kuzungumza naye. Kile ambacho najua ni hivi bwana Mle, haya mambo ya mahusiano Unaweza pata kwamba mwenzako amekukasirisha, lakini badala labda kumuongelesha ama kuongea nao mwenzako, unapeleka hasira kwa kitu fulani. Umewahi kuona hata mama amekasirika pale nyumbani, badala kudeal na wewe kama mzee, unasikia anaongelesha mtoto, toka hapa wewe unasumbua kama baba yako, kitu kama hiyo. Anapeleka hasira kwa mtoto badala ya nini wewe.
Yes. Ya baba ya mzee.
Sasa uende kawa huyu kijana pia kuna kitu inaendelea kati yake na huyu mke wake, lakini hataki kumwambia directly, anatumia hii mambo ya mpira. Ati Chelsea imefungwa sasa amekasirika akuli. Hai. Wewe unafikiri hata watu wa Chelsea wanajua huko kwa hii dunia?
Gidi, watu wa mpira, wacha nikuambie, hii mpira inaweza kuletea stress.
Hiyo tunajua, lakini haifai kukukosanisha na familia yako.
Familia.
Mpira ni sawa.
Yes.
Mambo ya mpira unaacha pale nje. Sisi Arsenal tumesuffer for 20 years na bado tuko.
Eh?
Sasa we siku moja tu. Karibu tena, naona pale ni saa 2 na dakika 47 na tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Paul na mke wake ambaye anasema eti alimuomba simu, baadaye amekasirika hata akuli pale nyumbani. Kwa hivyo ningeomba bwana Paul aweze kushika simu yetu ili tuweze kubaini kweli ni mambo ya mpira ama kuna mambo mengine ambayo ni fiche katika mahusiano ambao wengi huwa wanalimbikizia mambo tofauti tofauti.
Please enter your password. Thank you.
Paul anakawia kushika simu. Yeah. Oh. Tunajaribu kumpata Paul. Naomba ikiwa natusikiza tafadhali usio na wasiwasi, shika simu yetu. Mke wako anataka kuongea nawe kwa sababu anahisi kuna mambo ambayo inaendelea na hauzungumzi.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba Paul, tafadhali shika simu yetu. Sisi tungependa tu kusikia upande wako, ikiwa kuna jambo fulani tutaweza kuimulika. Kwa hivyo naomba Paul, tafadhali shika simu yetu. Ama Paul yuko karibu na simu, huenda labda ameacha simu mahali, ama labda pia hataki kuongea, labda anaona simu yetu hataki kuongea.
Ndio nashangaa.
Okay. Haya, acha turudi kwa mwanadada Joy. Joy, najaribu kupata mzee na simu yake haishikwi.
Yes.
Sasa sijui kama hayuko karibu na simu ama labda hataki kuongea ama huenda labda nini inaendelea.
Anakuanga na shida ya kupick new number.
Oh, ana shida ya kupick new number. Huenda ikawa hataki kushika hii simu.
Inaweza kuwa ni hivyo.
Na labda nikuulize, umejaribu kuuliza mtu wa karibu naye ama rafiki yake hivi ni nini namsumbua, nini inaendelea, ama labda watu wa kwao?
Watu unajua yeye amelelewa na hajakaa kwao sana juu stepmother ndiye ako kwa boma. So stori za kwao sana sijajua, but marafiki zake wananiambianga akiwa na stress ya do pia anakuanga hivyo, na shida ya do anakuanga na stress.
Oh, akiwa na stress ya pesa. Ah, anakuanga hivyo.
Anakuwa tu mkali, yani ana act stranger stranger tu.
Okay. Na sasa hivi ana, oh sorry, mtoto Mtoto anataka kuongea pia kwa radio.
Ati?
Okay. Na sasa hivi pale nyumbani wewe ukimwangalia ni kama kuna vile ana tatizo la kifedha ama pesa hivi.
Kunayo kidogo.
Kunayo kidogo, eh?
Mm.
Kwa hivyo uende kawa labda hiyo ndio inamsumbua akili.
Lakini before hadi anakuanga tu hivyo kutoka kitambo. Hadi tu tangu anioe, nikafikiria maybe ata change, lakini hajawahi change.
Lakini wewe nikuulize, wewe pia unampatia amani hapo kwa nyumba?
Mm.
Wewe ni mwanamke ambaye labda akija ni kelele, maneno maneno hapa na pale.
Mi sipigangi kelele sana.
Sema ukweli Joy, kwa sababu unajua wanaume pia wapendi wanawake ambao wana maneno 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 maneno, inachokesha mwanamume.
Mimi namuulizanga tu, si nisaidie hata pesa. Pia mimi unipee pesa nisikie vizuri. Ananiambia unataka pesa ama unataka kulipiwa rent?
Wanakuambia hivyo, unataka pesa ama unataka ulipiwe rent?
Ukimwambia nisaidie pesa ya kushuka tu, wewe ngojea tu. Ukimwambia gai hata siku za holiday, mwambie si tupende kwa hadi outing. Ananiambia unataka outing ama unataka kuishi gai?
Ya.
Yaani ako na majibu we.
Lakini Joy, unajua sasa hivi ndo naanza kuelewa kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo anakujibu ukimuuliza mambo ya pesa ya salon, anakuambia unataka ulipiwe rent ama unataka pesa ya salon.
Hatuchagui kitu moja.
Ikiwa ni mambo ya outing, unataka kwenda outing ama
Unataka kuishi guy.
unataka kuishi. Lakini
Alafu ukimwambia ukivaa hata nguo smart, wengine anavaa nguo smart. Akiachana na maisha yangu, kwani kwa kitambo ndio ilikuwa inaniambia we.
anakujibu hivyo.
Yaani anavanga tu zile nguo tu hivyo, hata unaogopa hata kutembea na yeye. Although si mchafu, lakini we hawezi vaa luku.
Wewe unataka avae luku.
Sisi bado ni wadogo yawa.
Lakini hata kama ni luku, si luku unavaa kama uko na pesa, Joy yawa.
Anasemanga ati akivaa nguo poa akienda shule yake anamwambia tunakaa pesa. Ati sasa inafanya hawezi vaa nguo mzuri. Hiyo ni kitu inaweza fanya mtu asivae nguo mzuri surely. Anavaa tu, yani ukitaka kwenda na ile kuvaa hapa jioni, anavaa jacket inakaa dress. Hadi hata unashindwa kutembea na yeye. Hawezi vaa tu jacket ndogo.
Anavaa tu.
Na ukimwambia anakasirika.
Okay, haya, hebu shikilia hapo kidogo, naambiwa kwamba anaweza huenda anapatikana, eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo. Si nilikwambia hii si mambo ya Chelsea. I told you. Ulikuwa unasema ni Chelsea. Hakuna Chelsea. Kuna mambo hapa. Wacha nitafute Paul ili tuone kama tutaweza
Paul.
Please enter your password.
kumpata.
Thank you.
Nishaelewa kile ambacho inaendelea hapa na nitakwambia baada ya kupatana na Paul. Kwa hivyo wacha tumtafute Paul tena ili tuone mambo itakuwa vipi.
Hello.
Hey, Paul.
Hey.
Habari gani ndugu yangu?
Jema.
Unajua nani anaongea na wewe?
Pana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, eh?
Eh.
Na mke wako ametuma SMS hapa. Hello Paul. Paul, unanipata? Hey, Paul.
Eh.
Mke wako anasema
Hello. Eh.
mke wako anasema anakupenda na angependa kukuomba msamaha ikiwa amekukosea.
Eh. Nani?
Mke wako anaitwa Joy.
Eh.
Eh?
Eh, nakusikia.
Anasema anakupenda na angependa kukuomba msamaha ikiwa amekukosea. Joy, hebu omba Paul msamaha asikie.
Yes. Paul.
Eh.
Mambo.
Poa poa.
Mimi nilikuwa nataka kujua msimamo wako ni gani juu tukikosana unaenda kulala kwa kiti. Alafu tukikosana na wewe unaendanga kulala kwa kiti.
Ati? Eh.
Alafu ukiwatch mpira ya Chelsea unawatch mpira kwa sijui kwa simu yangu kwa Chelsea, unawatch Liverpool Kwa TV. Yaani mtu akipita mbele unamuona ni kama ye ni radi, unagombana, unakasirika. Chelsea ikifunga inatukasirikia nyumba mzima, ni kama hata ni sisi tulikuwa tunacheza. Mimi nataka tu kujua shida ukuwa nini, ama kama uko na mtu mwingine uniambie pia. Eh? Alafu unakosa kuniongelesha, yaani hata unakasirika tu. Nikikwambia kwa nini ukuli, unasema ati vitu zinatembea kwa tumbo. Siku mbili hujakula. Hebu niongelesha. Paul.
Hakuna shida.
Guys, tu niambie shida ni gani at least nijue.
Sasa nikwambie hakuna shida inaendelea, hakuna shida.
Na kupigianga kelele.
Ndio nimekuambia hakuna shida.
Guys, sasa unaniignore hivyo surely.
Eh?
So niambie tu shida iko hapa na hapa, alafu mtu ana change. Si unajua sasa
Ndio nakwambia hakuna shida.
Guy Paul, so niambie shida iko wapi?
Okay, Paul.
Sasa wewe
Kuanzia leo utaanza tena kuongea na mke wako kwa sababu anasema siku mbili hamjaongeleshana.
nitamwongelesha.
Utamuongelesha eh?
Na atavaa vizuri, juu atakani kuvaa nguo smart.
Okay, nani Joy eh?
Eh?
Haya ni mambo ambayo nafikiri kwamba mtaongea nyumbani eh? Kile
Imagine nikimwambia anakataa.
Paul anasema hakuna shida na ukisikia hata mahali yuko kazini eh? Na anaendelea na kazi, anahitaji amani ya kufanya kazi. Akirudi pale nyumbani au mambo madogo madogo mtaweza kuyazungumzia, sawa? Kwa sasa ulikuwa unataka angalau Paul aongee, si ameongea?
Sawa. Eh.
Na umesema siku mbili hamjakuwa mkiongeleshana, sasa hivi ameweza kuzungumza eh?
Na ananipenda ama?
Okay, Paul. Paul.
Eh?
Unampenda mke wako? Eh? Paul, unanipata?
Nakupata poa.
Wewe unampenda eh?
Nampenda.
Na mwambie unampenda tafadhali ili aweze kuelewa kwa sababu inaonekana anasumbuka roho.
Hata yeye anajua nampenda.
Anajua unampenda eh?
Ni vile tu kisirani mingi ako nazo, unajua mimi sipendi kisirani.
Ah, kisirani nyingi ako nayo eh? Hiyo nao nilikuwa nishaona, hata nilikuwa nimwambia Ghost ndaizungumzia baadaye. Awache visirani eh?
Kisirani ndio iko mob.
Mtu wa madrama drama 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 hapa na pale.
Mama drama drama kila kona, ndio maana yake mimi. Yaani ndio unaona mimi napenda nakuwa mtu wa kunyamaza tu.
Unanyamaza, unatulia. Unaona mpira wako labda yukasirisha, unaonesha hasira kidogo na unarudi unanyamaza eh?
Sasa mimi unajua na mtu najua control hasira, so control hasira yangu ni kunyamaza.
Ah, hivyo ndo na control hasira.
Sitaki kuongea.
Utaki kuongea, utaki maneno mengi, utaki kuharibu.
Yaani sitaki mambo mengi, sitaki kugombana, so the best way ni kunyamaza.
The best thing unanyamaza. Wow, hiyo naelewa na kuelewa. Kwa hivyo na kuna mambo mengine madogo madogo anasema angependa urekebishe. Kama hiyo kukasirika sana ama labda kunyamaza, pia mambo ya mavazi amezungumzia. Sijui kama hiyo mtaweza kuzungumzia baada hapa.
Hizo ni mambo madogo tu, hizo tutashughulikia.
Hizo utaweza kushughulikia eh? Haya, Joy.
Yes.
Umesikia vile mzee amejieleza? Anasema tafadhali wacha drama. Unakumbuka nikikuuliza wewe ni mtu ambaye una maneno maneno? Unakumbuka nikikuuliza? Hayo ndio mambo ambayo inafanya mzee anachoka. Anachoka mpaka ananyamaza.
Pole basi.
Mambo ya luku atapata luku baadaye akipata pesa. Lakini huwezi patia mwanamume pressure ati hata havai vizuri mpaka naogopa kutembea na yeye. Si basi utembee peke yako.
Nitembee peke yangu aje?
Mwanamume amevaa kulingana na uwezo wake. Kulingana na uwezo wake.
Na mapenzi yake pia.
Na vile pia anapenda mavazi yake.
Hapana, hiyo ndio ni mtu 28 years. Anavaa koti. Guys.
Kwani kuna ubaya kuvaa koti ukiwa 28 years? Ah, Joy wewe.
Ni mdogo.
Joy wewe sasa pia unachoma Joy. Kwani koti wakina Ghost wanafaa kuvaa koti?
Sio ni mdogo, alafu nikimwambia tuende outing ananiambia kama unataka outing.
Kwa sababu ni mtu ambaye anajitafutia, ni jamaa ambaye tayari ako na familia. Sasa wewe unataka kumpeleka mambo ya outing na anatafuta rent. Sasa utalipa rent ama utaenda outing?
Si hata tunapiga picha na yeye, sijui hata mtu akikuitisha picha yako na yeye hata hamna. Mtoto akiitisha hata CBC hata hatuna picha. Mpaka tuende tushikanishe kwa cyber.
Hamjapiga picha. Hapo aya, hapo mambo ya picha nao mimi nafikiri kwamba mnafaa kupiga picha pamoja. Pole. Weka mikakati mkapige picha kama familia, eh?
Si hata wewe kama mwanaume unajua mambo ni pole pole, mambo haitajingi haraka.
Mambo inaenda step by step, eh?
Unaenda step by step.
Lakini picha moja ya familia hiyo nao waweza kupiga. Iwezi kuwa ati nyinyi wawili mko familia alafu anaenda kushikanisha picha kwa cyber, hiyo na haifai hata kidogo bwana Paul, eh? Lakini mimi nimekuelewa. Joy apunguze drama, apunguze pressure na wewe pia ujaribu kumuelewa, eh?
Sawa sawa, ni kumuelewa wanga namuelewa. Yeye ndio kitu moja, yeye ndiye ananga hiyo story ya kuelewa ananga.
Yeye ndio ana story ya kuelewa, eh? Kwa hivyo
Unajua wewe kama mtu haelewi na anapenda kelele, unajua wewe kama mwanaume si utajitoa tu.
hiyo ni kweli.
Utanyamaza ukae kando, yaani unajiisolate.
Ni kweli. Okay. Haya, tukimalizia nani Joy? Hebu ambia bwana Paul maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Yes. Paul, mimi nakupenda na nakupenda sana na nitazidi kukujali siku zote. Na naweza penda tuishi maisha yetu yote, yaani tuishi pamoja sisi wote, tuishi milele, tulee watoto wetu tukiwa pamoja. Mimi nakupenda kama kuku na ugali.
Haya bwana Paul, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali.
Mi sina mambo mingi, kitu nataka tu ni yeye achange tu na hivi tu. Unajua anapenda kujicompare na watu, hivi tu kujicompare na watu wachane na akae maisha yake tu. Kama ni maisha yetu tukae hivyo, lakini kuangalia tu huyu jirani anakaa hivi, huyu anakaa hivi, hizo achane nazo hivi.
Kweli aishi kadri ya uwezo wenyu, eh?
Vile tuko hivyo ndio inafaa ende, na si aanze kusema tu huyu amefunguliwa biashara, mimi sijafunguliwa, huyu amekula kuku, mimi sijakula kuku. Hiyo ndio hiyo abadilishe hivi.
Maisha ni polepole kwa sababu nyinyi bado ni wadogo, na miaka 28 na Joy ako na miaka 23. You still have a long way to go. Kuna siku mtakuwa mnafurahia nyinyi wawili mkiwa kwa gari ile nyinyi wenyewe ndio mmejinunulia, eh?
Hata sio hivyo, unajua hata yeye anaelewa, anajua hapa nyuma before hii, unajua ni vile tu vile amejifungua mtoi ndio mambo imeenda mbaya mbaya kiasi na maloni zinanisumbua, lakini hapa nyuma simuliza alikuwa anakaa tu poa tu
Eh. Mlikuwa mnaishi vizuri.
before apate mtoto. Unajua ukipata mtoto pia mambo fulani lazima ichange.
Kweli kweli kweli.
Na unajua sasa yeye hataki kuelewa hapo.
Kwa hivyo
Sasa hapo akibadilisha hapo ni sawa.
Joy, tafadhali lazima ujibadilishe. Kwa hivyo kwa mengi zaidi napatiwa na Jambo nafasi waweze kuwapatia ushauri, eh?
Asante.
Haya, asanteni sana, muwe na siku njema. Asante sana bwana Paul kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa, poa poa.
Haya, uwe na siku njema, endelea na kazi na tunakushukuru sana kwa ile bidii ambayo unafanya, eh?
Sawa sawa, haina shida.
Haya, asante sana Joy pia. Uwe na siku
Sawa.
Asante.
njema. Okay. I told you. Hii haikuwa mambo ya Chelsea. Huyu mwanadada ndio drama queen.
Eh?
Too demanding.
Eh?
Eh? Wewe ni mwanamume unatafuta pesa ulipe hata rent, ati luku, luku.
Eh?
Anataka uvae luku. Eh? Ati mwanamume mgani 28 anavaa koti? Kwani koti inafaa kuvaliwa na wazee peke yake? Eh? Wanawake pia saa zingine mpeleke wanaume polepole.
Eh?
Mwanamume ana mambo mengi anafikiria, mtoto amekuja, wewe bado unataka mambo ya outing, ati tuendeko ka outing hata siku moja.
Eh?
Outing nitaenda out ama nitatafuta chakula ya mtoto. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo nafikiri kwamba huyu mwanadada anafaa kurekebisha, mambo ya kutupeleka mwanamume mbio, mwanamume hawezi concentrate.
Kile ambacho imenifurahisha ni kwamba ni mwanamume ambaye ni muungwana sana, anajua kutuliza, anajua kujituliza na nyamaza pale. Mwanadada naye anafikiria ati ni Chelsea. Eh? Ati kila Chelsea ikifungwa ati jamaa amenuna. Si Chelsea, ni wewe.
Wewe ndio Chelsea.